Mpenzi wangu.
Ndio.
Safi.
Ndio.
Hebu funga kidogo kwanza.
Hawataki wakuone.
Asi unajua. Sasa basi mimi nikija huko lazima nijisikie amani. Sawa? Sitaki mtu ambaye ananikosesha amani.
Kweli. Lakini mimi sikukosesha amani.
Wewe, unajua vitu vyangu.
Sasa hebu ni haki kwanza.
Sasa
Unaanza ukofi wako.
Wewe. Haya, basi hebu tutoke hapa. Sawa?
Sawa.
Nenda mbele kwanza.
Hiyo naanza nichoshe jamani.
Sikukuchosha. Sinajua vitu vyangu.
Okay, okay.
Lazima nione. Love.
Hii hapa mwenzako.
Tembea sasa.
Mambo yako haya.
Twende mpaka pale.
Sawa, kuya.
Wewe. Sasa kwa hebu tuingie ndani kwanza.
Anza kwanza. Mpenzi. Kaa vizuri kwanza. Sasa umekuja kufanya nini sasa hivi, sasa hii hakunitaarifu.
Wewe unauliza basi vitu vya wapendanao? Vitu vya wapendanao lazima mimi nije kwa sababu mimi sina kukumbuka.
Lakini Ya, lakini ilikubidi unijulishe.
Siko kipenzi changu. Siko kipenzi changu. Nikujulishe.
Ya. Ili nijue tu kama unakuja nijiandae, na kama hivi unakutana siko.
Aya, hiyo safi. Unaona? Kama mimi nataka tu ujiandae, lazima wewe uingie ndani, basi uende bafuni ujibafue bafue, sawa? Kwa hiyo tuwe na manjonjo, si safi?
Mpenzi, manjonjo sio shida.
Ndio.
Yaani yako unajua kama nakufurahisha. Lakini leo nilikuwa na zingine ratiba, sijui kwa nini hukunitaarifu kama nakuja.
Sasa
Yeah, na siwezi kukansa.
Kama nakuwa na ratiba fulani, sawa? Si unajua mimi lazima hizo ratiba ufute kwa sababu nanipenda, sawa?
Siwezi kufuta jamani. Hapana.
Basi sikia, mimi sitokawia, sawa? Sitokawia, mimi ni lapu lapu chap chap kwenda, sawa?
Lakini basi jaribu nielewa.
Mimi nakuelewa, lakini mimi nifanye hivi basi, sawa? Tuingie basi. Kama ya maneno yote tulikuwa tunayamalizia hapa, lazima sasa niingie. Kwanza chukua begi kwanza.
Hapana, hapana. Hapana.
Hapana. We, hapana. Sauda.
Sasa ni begi ni yako papa.
Sauda. Wewe uko na tatizo gani? Basi hakunipokea. Pokea begi, haujui wenye mmo ndani. Kwa hiyo sasa unalikatalia nini? Chukua.
Hapana, jamani, begi ni yako. Mimi siwezi kuchukua begi. Si ni yako. Mzigo wako. Kwani mimi
We basi nipokee.
Ya, wewe nishakwambia unipokee manywele yangu.
Sasa manywele niyatumikishe nini? Basi kama unataka mimi nichukue manywele yako, niyabandue bandue.
Hapana.
Ya sasa. Wewe nipokee tu tuingie ndani.
Lakini kama si yakwambia uchukue manywele yangu, hakuna haja ya kuchukua na begi yako. Begi ni yako, nywele zangu.
Najua.
Ya mzigo wako.
Lakini najua ni muwai mchepuko wangu.
Listen. Kwa mchepuko wako, haimaanishi kama unakuwa unaingia hivyo hivyo kirahisi kirahisi.
Ndio.
Una ratiba zako kule kwako nyumbani na mimi na ratiba zangu hapa. Kwa hiyo sio lazima kuna ingia ingia vile.
Aya, wewe uligeuka sasa. Uona? Sasa hii nyumba nani anailipa? Si mimi. Nakuuliza Sauda, si mimi? Si mimi?
Ndio.
Haya, sawa, kama ni mimi. Chakula si mimi? Tena na masomo ya chuo kikuu nani anakulipia? Si mimi nakulipia? Si mimi? Haya sawa, kama ni mimi. Unataka nifanyeje sasa?
Okay, anatosha. Hata kama unanilipia hayo yote, mambo yote yani uliotaja yote unanilipia, mara nguo, mara kula, mara koga. Sawa, na nikakuamuru papa. Na niko grateful. Lakini nani kakuamuru kulipa hayo yote? Nani kakuamuru kulipa hayo yote?
Si moyo wangu?
Sio kama ni wako udai.
Udai. Si ni wako kwa kuamuru kunilipia? Sawa, udai.
Sauda. Unanijibu hivyo? Inawezekana sasa. Inawezekana kama ni mchezo basi, eh? Unakumbuka ili tulinge au tucheze? Njoo basi tulinge. Eh? Sauda. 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 Njoo basi. Aya Sauda, sikiliza basi. Mimi nabadilisha vitu vyote. Wewe ukinipandishia hasira. Ukinipandishia hasira mimi. Aya, mimi na Sauda. Sasa inaonekana kwamba wewe uko na roho ngumu. Unakaza roho?
Na nimekaza.
Kuanzia lini kuanza kunishikashika hivi?
Kwani wewe nani? Sawa.
Yaani mimi haunijui.
Sikusema eti kama sikujui, nakujua. Lakini hata kama nilikuwa mchepuko wako sio kuniingilia ingilia mambo yangu na kukamata sababu nataka niingilia.
Aya basi. Basi. Mimi sipendi vitu vya vita, si unajua? Tena na vita ambayo naipenda ni ile ya ndani chumbani, sawa? Wakati tunacheza mechi kuliko Real Madrid, kuliko Barcelona. Sawa? Hizo mechi zangu nazozipenda, sawa? Lakini mambo ya kushikana shikana hivi, inawezekana kuna kasira ambako unanificha mimi, sawa? Au labda kuna siri. Kuna siri. Ma niambie mimi mstaarabu. We niambie tu. Labda mamko yuko ndani. Eh? Analala kwa kile kitanda chetu. Hmm? Niambie basi. Eh? Kwa kile kitanda chetu pale. Kama yeyote nayouliza, unakaa kimya. Eh? Sawa, inaonekana kwamba kuna usalama ndani. Acha niingie sasa.
Nishakukataza uingie ndani. Nyumba yangu yako. Yangu yako. Nasema hauingii ndani. Na kama nishasema hapana ni hapana.
He.
Kwani binadamu hamuelewi? Mnakuaje?
Baby, kuna nini hapa? Anauza dawa za mende? Mzee, au unatembeza dawa za nguvu za kiume? Hizo dawa zina kazi, mimi naziamini. Zinafanya kazi vizuri. Yaani hapa nikipata hizi dawa, hakika usiku wa leo ni kuenjoy tu. Ziko kwenye koti au umezibeba kwenye begi? Eh?
Toa mkono.
He, he.
Sawa. Kaka yako. Mbona anakazarau?
Wewe. Hivi ukinitizama mimi?
Labda mama yuko ndani.
Wewe mzee, naongea na wewe. Hivi ukinitizama mimi unaona nafanana kakake?
Yaani baba yako. Mzee ni baba yako. Mimi kijana, mzee kijana. Yaani useme mzee tie kijana.
Hivi wewe una akili vizuri? Hivi unajifikiri unaweza ukapata wateja kwa hii tabia yako ya kujibizana na wateja hivi? Eh? Na tumeahirisha sinunui dawa kwako. Baby, tutatafuta mtu mwingine wa kununua eko. Siwezi kununua dawa kwa mtu ambaye ni mkosefu wa adabu. Wa kukutizama anaona mzee wa busara. Kumbe akili hamnazo.
Wewe.
Wewe mzee usimguse mke wangu.
Wewe.
Wewe mzee jiheshimu. Jiheshimu.
Huyu mbona ana dawa? Nani huyu? Nauliza nani huyu?
Sawa, wewe kama ni binadamu wenzako?
Ay, binadamu tunafanana, lakini huyu ni mfupi.
Mimi siwezi nikafanana na wewe mzee, jiheshimu. Naweza nikafanana na mzee mkosa adabu kama wewe?
Watoto wa hizi siku mnakuwa na tatizo.
Watoto ni watoto wako. Usiniite mtoto na umenikuta kwangu.
Wapi?
Hapa ni kwangu.
Kweli? Eh?
Anakuwa yani anasema hapa ni kwake. Ilianza lini?
Kwani mzee, unavyonitizama mimi kwenye taulo, hakuna picha yoyote unajipa kuwa hapa ni kwangu?
We.
He. Hili ni kosa la jinai. Mzee, usitaki kunifia mikononi mwangu.
Sauda.
Baby, huyu mzee ni mzima? Ana akili timamu?
We. Lini ulianza kulipa hii nyumba we? Wewe ulianza kulipa lini hii nyumba?
Wewe landlord unaniuliza katika hii nyumba nimeanza kulipa lini? Mimi ninachokwambia nyumba ni ya kwangu. Tena mzee, usitaki ukanifia mikono na presha zako. Najua wazee kama nyinyi mna presha. Sitaki kesi ya mauaji.
Wakati nilikuleta huku niliwaleta nyie wawili.
Unasemaje?
Wakati nilimleta huku niliwaleta nyie wawili. Nakuuliza.
Kwani wewe kwa akili yako wewe unaweza ukanipeleka sehemu?
Ona, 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 ona.
Mzee, usiniguse. Usiniguse.
Hey!
Niache nimwaribu adabu huyu mzee.
Ona wewe mpenzi wangu sasa.
Niache.
Kananipigania.
Mzee. Baby, mwambie sitaki kesi.
Sitaki kelele.
Tell him.
Sauda, nikwambie kitu, sawa?
Ongea.
Nikwambie kitu. Mimi niko yani ni mtu mzima, tena mtu wa umri ambaye mimi kila kitu chochote nakifanya kwa mipango, sawa? Kukuleta hapa sio chizi mimi. Unasikia? Sio chizi mimi. Nikwambie ukweli. Wewe na ufupi wako.
Usirudi kunitukana. Mzee, usitaki nikakuharibu sura. Usitaki kuona picha yangu nimekasirika.
Sio matusi. Unavyofanana.
Chukua. Nishikie hivi. Nishikie baby nikuoneshe. Kwa sababu umeona navaa taulo, unaniita mfupi na kunyamazia.
Wewe, nikwambie wewe.
Ngoja nikwambie, baby. Mimi nakuogopa.
Hey, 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 hey.
Eh?
Wewe.
Niache nimuoneshe nimfunze adabu.
Bena case. Okay? Don't mind.
Okay, mwambie.
Sauda. Unaona hii zara? Unaiona? Wewe unakumbuka penye nilipokutoa wewe? Unakumbuka hali yako? Ukaleta hapa kipuyuyu hiki.
Mzee, nishakwambia shika adabu zako. Usitaki kunipa kesi ya mauaji.
Okay. Listen. Hela ya masomo.
I'm listening.
Okay. Hela ya nyumba, hela ya nguo, hela mala ya gari, hela chochote. Mimi sikulazimisha. Roho yako, akili yako na nafsi yako kabisa.
Na kiherehere.
Njoo ikakuamuru, ikakuruhusu eti mtunze. Na ukanitunza hivyo. Hivi niko bien, niko mzuri. Kiana. Kwa hiyo,
Yaani maanake
kwa taarifa yako usinikatie neno. Kwa taarifa yako ukae unajua kwamba napumzika, nakula bata, natamba na mpenzi wangu mpya. Kwa hiyo njia ile, mlango ule unafunguliwa kabla sijatia hasira. Out.
Eh?
Hey, kwani hauna masikio? Kiziwi au kipofu?
Aya. Aya, mpenzi mpya.
Yeah, mpenzi mpya.
Of course.
Basi uona hicho kinaeleweka. Sawa? Mimi sipendi vitu vya kukorogana na kuvurugana. Yaani kuna sentence mimi sinazozipenda mimi, sawa? Ili sitaki kwenda mbali, kwenda huku, mimi nicheze akili watu. Sawa? Ulinipenda tena ukanipa mahaba, sawa?
Yeah.
Lakini hivi mkataba wangu unaisha.
Unaisha kabisa.
Lakini mtu anayepanga nyumba, sawa?
Kwa eh.
Anatia advance. Sawa? Kama anatia advance, kuna advance inayobakia, ndugu yangu, nipe hizo zinabakia. Tuendelee na mzigo.
Mzee wangu, pole sana na umaskini.
Da?
Najua unaweza kuwa umetoa pesa kidogo sana, na hilo sio tatizo. Sema ni pesa kiasi gani tukurudishie uondoke. Afya yako, najua wazee kama nyinyi hauwezi ukakosa hata kisukari, presha, usije ukafia hapa.
Mtoto mzuri kama huyu anahitaji kumilikiwa na mtu ambaye bado ana stamina, anashughulika, anatoa love na kumshughulikia. Ndio hivi.
Lakini ndugu yangu, hata kama unasema hivyo, sawa? Sawa. Kumbuke sisi sote ni wanaume. Sawa? Yenye ananikuta naweza kukuta na wewe.
Mimi muda wangu nadhani ukifika wa kuexpire nitakuwa tayari nimeshajitambua. Lakini mzee, ushauri tu mdogo, unaweza ukaenda kwanza ukatunza familia yako vyema.
Nini? Nishasema out of my house.
I am out.
Okay.
But
But what?
Mzee, hakuna Kiingereza kingi. Ondoka.
If you don't understand English, man, be quiet.
Hey.
Mimi nilisoma.
Unadhani mimi sikusoma?
Usione mimi.
Unadhani mimi sikusoma?
Usione mimi nilisoma na masomo akabakia shuleni, sawa?
Kwa nataka
Kwa hiyo yenye alibakia shuleni niliampa huyu.
Fukuza, fukuza. Shit. Wazee wasiojielewa. Katunze familia.